Habari za weekend, habari za sikukuu, maana tumekamilisha na sikukuu.
Mtiririko nzuri tu, tunaendelea vizuri.
Karibu sana Comrade, bila ya kupoteza muda, mambo yakiwa ni mengi na muda ni mchache na tuna mengi ya kuzungumza, na lakini kwa kuanzia tu Comrade, juma lililopita tuliona taarifa ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambapo lilitangaza rasmi wito wa vijana wote waliohitimu kidato cha sita, kwa maana kwamba kwa mwaka huu 2026 kuripoti katika kambi walizopangiwa Juni mosi mpaka Juni 7 mwaka huu.
Ndio, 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 ndio.
Lakini pia hapo hapo tukaona taarifa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiendelea kulitolea ufafanuzi swala hili na hapo hapo tumeona kuna baadhi ya watu kutoka vyama vya upinzani wamekuwa wakililenga hili. Tunataka kusikia nyinyi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM, mumelipokeaje jambo hili?
Kwanza na mimi nikutakieni sikukuu njema. Najua mlifurahi, sikupata simu nyingi kutoka kwa vijana wangu.
Sana.
Najua sikukuu ilikuja katika tarehe mwafaka, ni jambo jema.
Naam,
Sasa labda nije kwenye swali na mimi mmelisikia.
ndio.
Kwanza tangazo mmelisikia, lakini nimewasikia watu mbalimbali wakiwemo wanasiasa. Swahiba wangu, mjomba wangu, mjomba Dimani ACT alitoa tamko. Labda leo hapa nataka nitoe elimu.
Ndio.
Unajua mimi ni moja majukumu yangu nasimamia taaluma kwenye Chama cha Mapinduzi, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo. Labda JKT ni nini?
Yes.
JKT imeanzishwa kwa sheria namba 16 ya National Service Act, sheria namba 16 ya mwaka 1964. Sheria ile ilipoanzishwa ilikuwa ni vijana wa taifa. Sasa ile taifa tutakuja kulitafsiri hapa, taifa lenyewe ni lipi?
Yes.
Ilikuwa si lazima mwanzo, lakini mwaka 1966 ikafanyiwa amendment na Bunge la Jamhuri ya Muungano, sheria ile ikawa sasa kujiunga na JKT ni lazima kwa vijana wote wa Tanzania kuanzia shule za sekondari wanaomaliza pamoja na vyuoni, ikawa lazima mwaka 1966. Mwaka 1975 ikafanyiwa marekebisho tena, ikawa sasa JKT likaingizwa sehemu ama tunaita kitaalamu kijeshi ni kamandi ya JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa nataka nitoe somo taifa ni nini na kwa nini Wazanzibari wanastahili. Lakini chengine nimekutajia malengo.
Ndio.
JKT ina core function zake, malengo makuu matatu. Kwanza, kuwafunza vijana wa Tanzania chovamu kujitolea chovamu katika kuhakikisha na kulitumikia, kujitolea na kulitumikia taifa lao kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo za kijamii, zikiwemo. Ndio maana moja kati ya mafunzo ya JKT ukenda unafundishwa kilimo, ufugaji, uvuvi, ushoni, mambo mbalimbali. La kwanza umefahamu bwana Fantastic.
Ndio.
Namba moja, kuwafundisha vijana kulitumikia taifa lao katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Okay.
La pili, kuwafundisha mafunzo ya kijeshi, kuwafundisha mafunzo ya kijeshi. La tatu, kushiriki katika ulinzi wa taifa.
Ndio.
Sasa tujiulize, taifa hilo ni lipi? Hata unasema Zanzibar hawahusiki. Jamhuri ya Muungano haina raia wawili. Raia wote wanaitwa nani? Raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Na si kwanza, mara ya kwanza vijana wa Zanzibar kushiriki katika mafunzo ya JKT. Siku zote wanafanya hivyo kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, idara maalum, kupitia wilaya na mikoa wanatangazia vijana, na sio kweli kwamba itakuja. Na mara nyingi tukitangaza ajira katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, moja sifa naomba uwe na mafunzo ya JKU ama JKT unakwenda. Lakini ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano Leo nukuu kule wanasema wanasheria, sijui hajui, hawapitii hivyo vitu, watupe tafsiri ya national ni nini. Ukiambiwa National Service Act ni nini? Ukisoma ibara ya 147 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema serikali ya Jamhuri ya Muungano itaunda majeshi ya ulinzi na usalama. Ndio sheria hiyo ndio kaanzisha jeshi la polisi, jeshi la wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa maana hiyo, alafu jo katika elimu ya juu form 4, form 6 tunafanya mtihani wa taifa sote,
Ndio.
ni eneo, ni jambo la muungano. Lakini huduma ya vijana wa Tanzania hakuna katika ile sheria wala katika ukisoma yote ya hakuna vijana wa Tanzania bara kama ndio watakwenda kwenye National Service Act. Wamesema tu vijana wa Tanzania. Na kama tunakubaliana sote, JWTZ si chombo cha muungano au tunakataa?
Chombo.
Mjomba rafiki yangu Dimani anaambie, kwa sababu najua vitu vingine sitaki kutumia nguvu kubwa. Nilikuwa tayari nishanyoosha kule kwenye Azam, nilikuwa kwenye interview moja kule Dar es Salaam, niliona ile. Kwa maana hiyo nataka nikwambie kwamba kama ni kamandi, ukiambiwa ni kamandi ni sehemu ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Sasa tukubaliane, JWTZ chombo cha wapi? Na ndio maana ile inaitwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Sasa hii pia inataka tuwe na PhD jamani.
Taifa.
Leo mmefahamu ile somo, nimekwambieni tangu asili yake ilipoanzishwa, na sikutaka kwenda mbali tu.
Ndio.
Wazo hili lilianzishwa mwaka 1963 kabla muungano, lilianza katika serikali. Baada ya muungano nikakutajia na sheria ya kuunda ibara ya 147 ya kuanzisha vyombo majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania. Kwa maana hiyo unapoambiwa National Service Act, taifa ni lipi? Sote sisi hapa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Hilo la kwanza. Nadhani sasa nimeweka uhalali wa Wazanzibari kuwa ni sehemu ya kushiriki ama kutumia fursa sababu za JKT.
Ndio.
Haki yetu kama ni vijana wa Tanzania. Hakutaja mule vijana wa Tanganyika ndio watakuwa au wa Tanzania bara, hapana. Lakini chengine nashangaa sana wenzetu, mbona huduma nyingine ambazo wanasema sisi za muungano tunatumia, kwani ardhi mali ya muungano? Mbona Zanzibar wanapo ardhi bara huko hawasemi eh? Kwani afya ya muungano? Mbona tunaandikwa rufaa hapa tunaenda Muhimbili huko? Sasa kuna vitu vingine vya kitoto na mambo mengi kabisa, na ndio maana kwenye ulinzi wa taifa, kwani sisi hapa si tulishiriki vita vya Uganda? Lakini ukisema core function zake zenyewe za JKT nimetaja hizo tatu, moja kubwa kushiriki kwenye ulinzi wa taifa, unanifahamu?
Ndio.
Kwa maana hiyo nikwambie kwamba vijana wa Zanzibar wana right kushiriki kwenye mafunzo ya JKT na wala haiondoshi uwepo wa JKU. Sawa. Kwa maana nataka niseme kwenye hili kwamba wenzetu walipitikiwa, wamenukuu tu vifungu, lakini wasome kwa kina. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio taifa la Tanzania, hakuna raia Mzanzibari hapa, sote sisi ni Watanzania na huduma ya Watanzania. Hilo la kwanza. La pili, mbona hawa watoto wao zinapotangaza ajira za jeshi la polisi, jeshi la wananchi wa taifa, uhamiaji, idara ya usalama, mbona wanashiriki wanakwenda huko bara? Wengine wanakuja kutukana viongozi, mwanangu kaomba msaidie apate. Lakini tukumbuke chengine, walitoa sababu watoto wetu tutaenda kuvuliwa hijabu na nini. Sasa tukubali bana, ukisoma maandiko ya dini, wanawake hakutakiwa kuwa na sehemu ya majeshi kiimani kwa sababu hiyo. Lakini kwenye sheria na sisi Tanzania mambo mengi tumerithi sheria za kikoloni kwenye jeshi. Tena kama mjini nakwambia hapa Donald, jeshi hakuna askari mwanamke wala mwanamume, wote wanakuwa ni askari. Si hao tu, mpaka wale mbwa wale wanakuwa ni askari, wanapanda vyeo. Beka nakumbuka mzee mwenzangu, si wadogo tulikuwa tunakwenda hapa polisi pale, na mjomba Dibani anajua kulikuwa kuna mbwa pale anaitwa Koplo John.
Mwongo Bakari Bomani hapo, mjomba vipi unaniangusha? Anaitwa Koplo Joni.